Sijamaliza. Kizinga mwenyewe sawa, ameniambia leo Yanga anacheza. Anacheza nani hajui, nikamwambia Yanga anacheza na Zimamoto. Sasa niwaeleze ukweli. Yanga leo na Zimamoto, Yanga atoboi. Yanga leo atoboi, ndio mwisho wake. Yanga leo atoboi. Na Yanga akimtoa Zimamoto, malaika wa Simba anatoa ahadi yangu.
Hadi gani hiyo?
Yanga akimfunga Zimamoto akaingia fainali ya kombe lo, ile kombe la Zanzibar hilo. Naomba wana Yanga wa kwanza Kizinga, wa pili Uchebe na watu wengine wote wana Yanga, naomba wachukue birika ya kahawa. Wachukue birika ya kahawa, sawa? Kahawa ya moto ichemke wewe. Yaani chemke chem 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 chem, sawa? Alafu wanivue nguo zote hadharani makumbusho pale. Hapo makumbusho wanimwagie ile kahawa yote mwili mzima. Nikifa family life, nisipokufa family life.
Hiyo malaika wewe.
Wallahi nakwambia mama yangu mwanamke.
Hadi lakini Kizinga una uchungu hauelewi.
Narudia kusema Kizinga nisikie. Yanga leo akimfunga Zimamoto, sawa, akafuzu kuingia fainali, naomba Kizinga achukue birika ya kahawa iliyojaa kahawa na ichemke chemchem. Baada ya hapo wanivue nguo zote, serikali siingilie. Jumanne Mlilo kama ndeta siingilie maamuzi yangu. Alafu wanimwagie ile kahawa mwili mzima kuanzia kichwani na ikiwezekana aanze machoni. Wachukue Kizinga aanze kumimina machoni, macho yote yafe, mwili mzima utapakae kahawa. Hey, penzi anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kusema na mnukuu tu, aisha kusema kwamba ukizoea kula wenzako na vyako na pia jiandae kuliwa.
Sema, alisema. Hayo lazima hiyo.
Sio nataka kula wenzako, ukiambiwa chako kiliwe unakataa, wewe huwezi kufanikiwa. Kwa maana yake nini?
Mungu apende.
Kwamba Yanga GSM amewekeza, amewapa Namungo, amewapa Singida, amewapa nani hawa KMC, amewapa Fountain Gate, wote amewapa. Sasa wale wote ambao kawapa anatarajia nini?
Yeye kadhamini tu.
Hajadhamini, ameweka mzigo na wao pia watoe.
Fountain Gate wanafaidika pale.
Unasema
Fountain Gate wanafaidika, Singida wanafaidika.
wanafaidika nini? Nikuulize swali. Wao engineer boss wake GSM wametoa milioni 20. Alafu tena wao wanavaa jezi msimu mzima. Milioni 20 na jezi inafanana. Ile ndio jezi.
Hazifanani.
Sasa ule ni mchongo, na ndio maana waliona sehemu sahihi ya kuwekeza nyumbani. Kule kabingwa kule hawakuwezi. Na ndio maana kule wakaishia kusema oh, sisi tumeonewa, Simba wametuingilia, tumewaingilia wapi? Wameshindwa kupata goli moja hapa.
Goli chungu hiyo.
Goli moja tu wameshindwa kupata hapa kwa nyumbani kwake hapa.
Wanasema mliwachezea chezea hiyo.
Sio tuliwachezea. Kama yeye anaamini sisi tulimchezea, basi yeye amesema sisi kutuchezea. Mchezea na pia uchezewa.
Kumbe
Yaani unajua kila tafsiri ya neno ukisema lina maana yake na pia lina kinyume chake.
alichezewa
Aliyochezea na pia kachezewa. Sio madhuri. Na ndio maana mimi nikwambie, timu ya Simba kuto kuingia nusu fainali na fainali, niwaeleze tena, kuna watu walikuwa wanatia nuksi.
nani?
Kuna watu wana mikosi mkubwa pale timu ya Simba. Na mtu wa kwanza alikuwa na mikosi ya Simba ni Haji Sunday Manara. Manara alikuwa na mikosi na Simba. Yule Manara ana mikosi ya bibi yake. Na ndio maana kila tukicheza tunaishia robo finali. Lakini mwingine ni Clatous Chama. Chama naye pia ana mikosi ya bibi yake. Na ndio maana kila tukicheza tunaishia robo finali. Sawa, lakini bila kusahau kuna mtu wa mwisho tumemweka pembeni, naye pia alikuwa na mikosi, mtu wa tatu. Huyo anaitwa Salim Manula. Manula naye pia alikuwa na mikosi, alikuwa anafanya Simba tusiingie nusu finali kwa ubingwa. Lakini angalia Simba, baada ya kugundua tu tumeweka pembeni, Simba finali hapa.
Imeisha.
Sio mnaelewa vizuri eh? Simba finali hii hapa hii. Wajitathmini, Manula alikuwa anauza sana mechi na ndio maana ana mikosi bibi yake. Tukasema wewe kaa pembeni na hata na Manula ndio amesema Manula.
Manula atalia mpaka chozi la damu. Labda aende Azam.
Ukiangalia ndo goalkeeper bora ambaye aliwasumbuaga sana.
Nasema wakati wake umeisha. Wanasema kwamba kila wakati kuna wakati. Huu ni wakati wa bing bing kamera.
So time
Sawa. Si mwana nzuri eh? Ya Kiingereza wanasema ni short time is over. Sawa. Kwa hiyo hii ni Kiingereza. Sawa, lakini Kiswahili wakati wake umekwisha. Huu ni wakati wa bing bing kamera, mikono 18.
kumbe
Hey, unajua siku zote kama hutaki kuamini, ipo siku utaamini, na hawa wataendelea kuamini mpaka pale sisi hatutavaa shanga, sisi hatuvai hizi cheni, hatuvai vitambulisho vya ofisini. Sawa, Simba Sports Club tutavaa dhahabu. Dhahabu maana yake nini? Tutavaa dhahabu maana yake nini? Tunavaa dhahabu, tunachukua kombe. Simba tunachukua kombe, na hiyo ni kitu ambacho haipingiki.
kinaga ubaga lazima litue.
Unasema
Kinaga ubaga lazima litue au vipi?
lazima kwanza, ndio Simba pekee tunachukua kombe linakuja hapa. Kabla tujachukua kombe lishafika.
Hey.
Yaani hiyo ndio raha ya Simba.
Niliona.
Yaani Yanga inauma kwa sababu kwa nini Simba kabla hawajachukua kombe, kombe lishaingia nchini?
Zinga anakutolea macho.
Yaani kwa nini?
Zinga anakutolea macho atamani kuelewa.
Si umenielewa sio? Hicho ndio kitu ambacho wana Yanga kinawauma kwamba kombe la shirikisho toka wazaliwa wana Yanga hawajawahi kuliona. Lakini wanakuja kuliona baada ya mnyama Simba Sports Club kuingia finali. Simba analeta kombe kabla hajachukua kombe. Hiyo ni historia kubwa sana.
Kizinga la kuangalia.
Si umeelewa? Hiyo ni historia ambayo haiwezi kufutika. Nife mimi, ufe wewe, watoto wetu, wajukuu zetu. Simba ndo klabu ya kwanza kuleta kombe ndani ya nchi ya Tanzania au ardhi ya Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa niambie nani mwingine? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, sasa hivi wao wapole. Wao wapole, sawa. Watulize mshono. Mashabiki wa Yanga sema watulize mshono. Tayari mshono ushawaingia, wakae kimya. Mnyama Simba Sports Club acha ungurume.
Muendelee kuvaa mashati.
Sawa, sasa hivi Simba tunavaa shati ambayo limenyooka. Angalia chini tunavaa nini? Tunavaa viatu ambavyo ni mkuki moyoni.
Mnuso wa kweli.
Maana yake nini? Hiyo ni mafanikio ya Simba Sports Club. Tumeingia fainali na tunaanza kubadilika, hata mashabiki